Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 11 aya ya 37 hadi 41. Mfarisayo amemwalika Yesu katika nyumba yake aje ale chakula, na alipoalikwa Bwana wetu Yesu Kristo akaenda, lakini katika kunawa hakunawa mpaka kwenye kiwiko, hakunawa kadiri ya desturi ya tamaduni walizozizoea, akanawa kwa namna ambayo ni ya kawaida. Yule Mfarisayo akaanza kumstajabia, akaanza kumshangaa kwa nini hajafata desturi. Huyu Mfarisayo hashangai kwa nini Yesu amekuja, ila anashangaa kwa nini hajafata zile desturi. Kwenye maisha inaweza ikafikia nyakati tunawakaribisha watu katika mioyo yetu, tunawakaribisha watu maishani, tunawasaidia watu, alafu hatuishii katika kuwasaidia na kuwakaribisha na kuwapa kitu fulani, lakini tunaanza kuwajadili. Tunaanza kujadili tamaduni zao, tunaanza kujadili walikotoka, tunaanza kujadili makabila yao, tunaanza kujadili namna wanavyoishi. Tunaacha kuangalia wao, tunaangalia mitazamo mingine ya maisha na tamaduni zao. Kumbe watu kwanza na sheria baadaye. Alikasahau Mfarisayo kwamba Yesu ana usafi wa moyoni, ni usafi kamili. Mambo ya nje kwake sio mambo ya kwanza, bali ni mambo ya rohoni. Tunajisahau, tunawekeza kwa watu katika mambo ya kupita, mambo ya nje, na tunayashangilia hayo. Mara kadhaa tumekuwa tukishangilia tamaduni zetu, tukishangilia desturi zetu, tukishangilia mambo ya kupita. Tunaacha yale mambo yanayotujenga katika ufalme wa mbingu. Tunaacha mambo ya uzima wa milele. Leo Mwenyezi Mungu atusaidie katika siku ya leo ya Jumanne, tutazame vile vya ndani vinavyompa utukufu Mwenyezi Mungu na kutufikisha kwenye uzima wa milele, na tuache mambo ya nje ya kupita ambayo watu wanayashangilia na kusahau ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atubariki sana, napenda kuwatakia siku njema.